Na mtazamaji wetu, mimi ni Samuel Thomas. Nyuma yangu ni mamia ya watu ambao wamehudhuria katika mahafali ya 16 ya chuo hiki cha kupanda makanisa hapa Kitunda. Huyu ni mkuu wa chuo hiki cha hapa cha Kitunda. Tutakwenda kuzungumza naye atuambie yale ambayo yamefanyika mahali hapa, lakini pia anakuambia nini wewe mtazamaji wetu unaotutazama kwa muda huu hapa jijini Dar es Salaam. Tumsikilize akizungumza na wewe. Pastor, Bwana asifiwe.
Amina, amina mwandishi. Bwana asifiwe sana.
Amina, hongera sana.
Tunamshukuru Mungu, asante.
Tumeona mmekuwa na mahafali ya 16, mahafali yamefana sana na wingi wa watu, wahitimu wamekuwa ni wengi pia. Nini hasa siri kubwa?
Tunamshukuru Mungu tu kwa kutusaidia kutimiza mpango mkakati wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, lakini pia tunamshukuru Mungu anatusaidia kutimiza mpango mkakati wetu pia kwenye idara ya elimu ya taifa na jimbo pia. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Hii tangu jimbo hili chuo hiki kianze, hii ni mahafali ya 16. Lakini kwa jimbo jipya mara baada ya majimbo kugawanywa, hii ndio mahafali yetu ya kwanza. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu, pamoja na kwamba jimbo hili limeanza Aprili mwezi huu wa 4 mwaka huu, lakini chuo tulianza mwezi wa 6. Na tunamshukuru Mungu ametusaidia, tumekuwa na wanafunzi 30. Ni kweli waliomba wengi, lakini tuliona mwaka huu tuwe na kimkakati, tuchukue wanafunzi ambao moja kwa moja wanaenda kupanda makanisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ametusaidia katika mchujo, tukawa tuna wanafunzi 30 na leo wamehitimu vizuri, wakiwemo wanaume 20 na wanawake 10. Na tunamshukuru Mungu makanisa yamepandwa na mengine yanaendelea kupandwa, viwanja vimeshatambuliwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, wanafunzi wetu wote wako kazini. Mwaka huu tumeamua tuingie kimkakati. Kwa hiyo wanafunzi hao wote wako kazini na wengine wanaenda kuanza kazi. Tunamshukuru Mungu sana mwandishi. Wanafunzi hawa ni limbuko na tunamshukuru Mungu kwa kweli, pamoja na kwamba ni limbuko, lakini wameonyesha moyo wa kuifanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo tumekuwa na vipindi vya field practical, wameenda kufanya kazi. Na hapa chuoni kwetu sisi miaka yote tuna utaratibu wa kila mwanafunzi lazima asababishe watu 10 waokoke na wabatizwe. Na umeona mwandishi, kuna wanafunzi wengine wameleta watu 20 kwa Yesu na wapo makanisani mwetu. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunamshukuru Mungu, watu waliookoka kupitia wanafunzi hawa ni watu 371. Na tunavyoongea hivi wako makanisani na tumewabatiza na wanaendelea vizuri na Kristo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, jimbo limeongezeka kupitia wanafunzi hao miezi mitano, watu 371. Hii ni neema kubwa sana. Hao waliookoka 371 wamepatikana kipindi hiki cha miezi mitano ya masomo. Wanafunzi wetu tumekuwa na mkakati, kila mwanafunzi lazima asababishe watu 10 waokoke na wabatizwe na wakabidhiwe kwa wachungaji. Kwa hiyo hao tunavyoongea wako makanisani mwetu kwenye jimbo la Ilala Mashariki. Karibu, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa kweli leo imekuwa ni siku ya baraka sana kuhudhuria mahafali ya kwanza katika jimbo letu. Tunamshukuru Mungu, Bwana ametenda. Kwa haya aliyofanya, kwa kweli tunamshukuru Mungu sana sana. Waende wakafanye kazi ya Bwana. Waende shambani wakafanye kazi ya Bwana. Wakimtegemea Mungu yote yanawezekana. Amina.
Asante sana. Nakushukuru sana mkuu wetu wa chuo.
Asante comrade mtangazaji.
Nakushukuru sana mama.
Asante.
Ubarikiwe sana. Na mtazamaji, kama unavyotazama ni mahafali ya 16 ya chuo cha kupanda makanisa hapa Kitunda katika jiji hili la Dar es Salaam. Na sasa tunakwenda kuzungumza na baadhi ya wahitimu ambao wamehitimu siku hii ya leo. Ni watafute mahali walipo, make wengi sasa wanapiga picha na ndugu jamaa na marafiki ambao wamehudhuria katika mahafali haya kwa siku hii ya leo. Na huyu ni miongoni mwa wahitimu wa chuo hiki cha kupanda makanisa hapa Kitunda katika jiji hili la Dar es Salaam. Kama unavyotazama, tayari amekwisha pambwa na maua na ndugu jamaa na marafiki. Tunataka tu atuambie anajisikiaje kuhitimu chuo cha kupanda makanisa kwa siku hii ya leo. Karibu sana kwa kujitambulisha kwa majina yako na utuambie unajisikiaje. Karibu sana.
Kwa kweli kwa majina yangu naitwa Katunzi Ernest Kamkulu. Ni siku ambayo tulingoja sana, kwa kweli tumefurahi sana sana sana, tumejisikia vizuri. Tunatamani na wengine na mwakani wawe kama sisi, na Mungu awabariki. Kwa kweli moto na umeshawaka, hatuwezi na tukauzimisha. Baada ya kuhitimu ninaingia shambani. Kwanza kwa ushauri wangu ninawashauri ya kwamba na wamsii Mungu na awaelekeze sehemu ambako na mautia.
Kwa sababu Mungu anapo namuita mtu na anamuelekeza na mahali pa kwenda. Nimejifunza kwa habari ya kutafasiri Biblia. Nimejifunza na namna ya kutumika. Kwa hiyo ninasema kile ambacho nimejifunza nitaenda kukitendea kazi. Na ninawasa wale ambao tunao na waacha mali hapa watembee kwenye misingi wapate kumaliza salama kama sisi.
Naam, huyo ni Ernest, tumezungumza naye, ametuambia namna anavyojisikia, lakini pia lengo lake kubwa ni kwenda kufungua kanisa. Kama unavyofahamu, hiki ni chuo cha kupanda makanisa, na hivyo amehitimu leo katika mahafali haya, na lengo lake sasa kama ambavyo tumezungumza naye ni kwenda kufungua makanisa. Tutafute pia mtu mwingine mmoja ambaye pia ni mhitimu wa mahafali haya kwa siku hii ya leo, naye atuambie anajisikiaje kuhitimu. Tuko na mama hapa, huyu naye pia ni miongoni mwa wahitimu wa chuo hiki cha kupanda makanisa hapa Kitunda katika jiji hili la Dar es Salaam, ni jimbo la Ilala Mashariki. Atuambie mama anajisikiaje kuhitimu, lakini nini malengo yake mara baada ya kuhitimu chuo hiki cha kupanda makanisa. Mama, karibu sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Habari za kwako?
Nzuri tu.
Hongera sana kwa kuhitimu chuo cha kupanda makanisa.
Asante sana.
Nini malengo yako mara baada ya kuhitimu? Karibu.
Malengo yangu baada ya kuhitimu na kwenda kupanda kanisa. Kwa hapa niliokuwa nimejifunza mambo mengi katika kumtumikia Mungu, katika kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Zaidi ya yote ni kutunza utakatifu ambao Mungu ameagiza ya kwamba kuweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.